إن الحمد لله نحمده ونستعينه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، ما ترك خيرا إلا دلنا عليه، وما ترك شرا إلا حذرنا منه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز في علا. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا. أيها المؤمنون، تكلمنا في الخطبة الماضية عن تربية الأولاد وتأديبهم، وقلنا ما قلنا بمشيئة الله، واليوم سنكمل الخطبة بذكر بعض الحقوق للأولاد على والديهم. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada za rehma na amani Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tulizungumzia Ijumaa iliyopita masala yanahusiana na malezi kwa watoto pamoja na adabu, na tukazungumza tulichofanikisha tukizungumza kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tutaikamilisha hotuba hiyo kwa kutaja baadhi ya haki anazostahili mtoto kuzipata kutoka kwa wazazi wake au kwa mzazi wake. I'lamu ayuha almu'minun anna lilabnai ala abaihim huquqan yanbaghi ala al-abai ma'rifatuha wal inayatu biha. Jueni enyi ndugu zangu Waislamu kwamba wana watoto juu ya wazazi wao haki ambazo anapaswa mzazi kuzifahamu na kuzihangaikia. Wasaadhkuru lakum arba'ata huquqin lilawlad ala walidihim. Na katika khutba yetu ya leo Tutataja haki nne miongoni mwa haki nyingi ambazo wanastahili watoto kuzipata kutoka kwa wazee wao. Walmaqsudu bil auladi fi hadhihi alkhutba albanuna walbanat kama dhakarna fi alkhutbati almadiya. Makusudio ya watoto katika khutba hii ni watoto wa kiume na wa kike kama tulivyotangulia kusema katika juma iliyopita, katika khutba iliyopita. Amma alhaqu alawwal, ama haki ya kwanza kabisa ambayo mtoto anastahili kuipata kutoka kwa wazazi wake, ala zauji wa zauja, ni juu ya mume na mke, an yu'idda anfusahuma i'dadan kafiyan qabla az-zawaj. Hawa watu wawili hawa, baba na mama, wafanye maandalizi kabla ya kuoana, wafanye maandalizi makamilifu ya kikamilifu kabla ya kuingia katika safari nzima ya maisha ya ndoa. Wa min ahammi al-i'dadat, ni katika muhimu wa maandalizi, an yastaqima, wawe wametengenea fi dinillah bitauhidillah subhanahu wa ta'ala, wawe vizuri katika dini kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wawe wana tauhidi ya kutosha, wal iman wa adai arkani alislam, na vile vile wawe wanatekeleza nguzo za Uislamu ipasavyo. Wa fi'li ta'ati wa tarki al-ma'asi wal munkarat, vile vile hawa watu kabla hawajaianza safari hiyo wakithirisha kufanya mambo ya taa, waachane na mambo ya maasi, waachane na mambo ya munkar, na vile vile waweze kufanya mambo mazuri pamoja na kuacha mambo mabaya, ili mtoto atakayezaliwa anapofungua macho aweze kukopi na kupesi mazuri kutoka kwa wazazi wake. La tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu 'arun alayka idha fa'alta 'azim, ili hawa wazazi wakiwa wametengenea katika tabia nzuri, itakuwa ni wepesi hata yule mtoto kutengenea, kwa sababu usije ukamkataza mtu kufanya tabia fulani chafu, alafu wewe unayemkataza wewe mwenyewe ndio unaendeleza mambo yale. Ni aibu juu yako ukifanya hivyo, tena aibu kubwa sana. Wa minal i'dad, ni katika maandalizi, ayamala, wafanyakazi, au ya'malu rajulu lianna an-nafaqata min mas'uliyatihi. Hawa watu wawili hawa waandae asbabu za kuingiza riziki, hasa baba, kwa sababu masala ya riziki yanategemea masala ya riziki, baba ndio mwenye kutegemewa katika hilo. Kwa sababu gani afanye hivi? Litaufiri dakhalin yakfihim fi maishatihim, ili huyu mtoto akizaliwa awakute hawa wazazi wawili wameshatengeneza misingi madhubuti, wana asbabu za kueleweka za kuweza kumhudumia mtoto. Allah anasema katika aya tuliyotangulia kuisema, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, na atoe kwa ajili ya kuposha familia yake mwenye uwezo kulingana na kadiri ya uwezo wake. Wa man qudira alayhi rizqu, na yule ambaye riziki yake imefinywa, imefanywa finyo juu yake riziki, falyunfiq mimma ataahu Allah, huyu na atoe katika kile ambacho amempa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuihudumia familia yake. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa ni kulingana na kile alichoiwezesha. Wasayaj'alu Allahu ba'da usri yusra, na Mwenyezi Mungu atajalia baada ya uzito wepesi. Ma'al asafi shadid, katika jambo ambalo wakina baba wanalikosea na hili wataenda kuulizwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni pale mtu anapoamua kuona maisha yamekuwa magumu, akaamua kukimbilia mjini, kaitelekeza familia, kaiacha kijijini, akisema kwamba anakuja kutafuta maisha. Au yuko mjini lakini hawajibiki kuhudumia watoto, jukumu lile akamwachia mama, au akahama mkoa akaenda mkoa mwingine, na kule akafika aliposema anaenda kutafuta maisha, akaanzisha mahusiano mengine, hali ya kuwa haya yalimshinda kuhudumia. Unamwacha mwanamke ana watoto, anatembea mwanamke na beseni la kuuza machungwa, jua lake, mvua yake, tope lake, vumbi lake, anaye mtoto wake mgongoni, anamtafutia riziki. Wakati huo wewe ambaye unaambiwa wewe ndio mwanaume, arrijalu kawamuna ala nisa, umeitelekeza familia kwa ajili ya kuogopa maisha. Wewe ni mwanaume gani wa kusifiwa kuzalisha tu, lakini kuhudumia huwezi? Kun rajulan ala alahwali jaldan washimatuka as-samahatu walwafa. Mwanaume unatakiwa kuwa ngangari wakati wa matatizo. Mwanaume madhubuti hakimbii familia. Leo kuna watoto ambao hawajui hata penseli ya kununuliwa na baba yake kaipata lini, lini kamnunulia. Daftari la baba yake halijui, bali hata yeye hujua baba kama vile ni mtu mtu tu yupo. Majukumu kaachiwa mama afanye biashara ile, na kulingana na huruma ya kina mama, saa nyingine biashara ni ngumu, inampelekea mwanamama yule kuingia katika kujidhalilisha na kupata madhambi, wakati baba yupo akakimbia majukumu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kafaa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut, inatosha kabisa kwa mwanaume kustahili kupata dhambi kwa ajili ya kuwanyongesha wale ambao anawalisha. Hata ikitokea bahati mbaya umetokea ugomvi kati ya mwanamke na mwanaume, na ikaonekana kwa hikma na busara za watu wazima, salama ya ndoa hii ni kuvunja, sio kuendelea. Mama akaondoka na mtoto, akamng'ang'ania mtoto, bado baba haustahili kuchukua chuki na kusema sitatuma chochote kwa ajili ya mtoto wangu. Ukifanya hivyo unakuwa umemdhulumu mwanao. Na ndio maana tunaona kulingana na tabu ambazo tunawapa akina mama pale tunapokuwa wadhaifu wa kupambania familia zetu, mama akaamua kulivaa jukumu lile, akamlea mtoto wake kwa tabu na shida na dhiki. Baadaye ikiwa ni mtoto wa kike, baba kashaona watoto wamekuwa anajisogeza, hawezi kuolewa mpaka nipewe kilemba. Asema hapana, wewe majukumu ya kuwa baba ulishayakataa, kwa hivyo wewe hauna lolote, wewe hatukuelewi. Zipo ndoa za namna hiyo, wametengenezwa mababa feki kwa ajili ya chuki za akina mama, baada ya kutekelezewa ya kuachiwa familia wakazilea wenyewe. Watu wanakuja kugundua kumbe walii alikuwa ni feki. Baba mtu aliitelekeza familia, mama kwa chuki zake sasa na yeye akaamua huyu asipate chochote, nitamtafuta mjomba wake na binti atakuwa walii. Wanapeana watu, wanaenda kuziniwa. Matatizo tunayasababisha sisi wenyewe wanaume. Mwanaume ngangari, mwanaume madhubuti ni yule ambaye anaipambania familia yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameisahihisha Muslim, Anasema dinarun anfaqtahu fi sabilillah, dinari unaitoa katika kuipambania dini ya Allah. Wa dinarun anfaqtahu fi rahabatin, na dinari unaitoa kwa ajili ya kumpa mtumwa au kununua mtumwa. Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskinin, na dinari unaitoa sadaka kumpa maskini. Wa dinarun anfaqtahu ala ahli, na dinari unaitoa kwa ajili ya familia yako. A'dhamuha ajran, kubwa yake ya malipo, alladhi anfaqtahu ala ahli, ni ile ambayo unaitoa kwa ajili ya kuiposha familia yako. Bali sio hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwenye kuihangaikia familia yake ni sawasawa na mtu mwenye kupigana jihadi kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. An-nafaka, miongoni mwa haki za mtoto ambazo anatakiwa kuzipata kutoka kwa baba ni chakula. Na baba kama hatafanya hivi atakuwa amemdhulumu mwanawe. Na hii dhulma, mtoto ukija kukua usiilipize, mwachie Mwenyezi Mungu, atamalizana na baba, atamalizana na mzazi wako. Amma alhaqu thani, ama haki ya pili ambayo mtoto anatakiwa kuipata kutoka kwa mzazi wake, baada wiladati almaulud, ni baada ya kuzaliwa mtoto. Mina sunnati, ni katika sunna, ayuadhina fi udhni almaulud alyumna, ni katika sunna kuadhiniwa mtoto, ababa amwadhinie mtoto katika sikio lake la kulia. Wa yuqima fi udhnihi alyusra, na akimiwe, amkimie katika sikio lake la kushoto. Liyakuna awwalu ma yasma'u dhikra, ili huyu mtoto anaposikia kauli ya kwanza kabisa, kitu cha kwanza anachokisikia akutane na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sivyo kama wanavyofanya watu wa vijijini. Anapozaliwa mtoto, kitu cha kwanza anachokutana nacho ni madebe, ni ngoma za kumpiga ili aweze kupiga kelele. Kitu cha kwanza kabisa kumpa mtoto ni adhana. Thumma yauqa anhu, kisha baba amfanyie hakika. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin murtahidun bihaqiqatihi, kullu mauludin murtahinun bihaqiqatihi, kila mtoto ni mwenye kushikwa rehani kwa hakika yake. Tudbahu anhu yawma sabihi, hii kitu kichinjwa mtoto atakifanyiwa, atachinjiwa siku ya saba. Wa yuhlaqu wa yusamma, kisha zitanyolewa nywele zake na ataitwa jina. Kosa jingine ambalo tunalifanya wazazi katika majina, leo wapo watoto wana majina ya ajabu. Mtoto ana jina kituko, akiitwa jina mtoto mbele za wenzie hataki kutoka. Mtoto anaitwa jina kulingana na matukio. Mtoto anaitwa shida kwa sababu mama yake na baba yake walipitia wakati mgumu. Mtoto anaitwa masumbuko. Mtoto anaitwa sikuzani. Mtoto anaitwa jina la saa. Mtoto anaitwa jina la wiki, jina la mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min ahabbi asma'ikum ila Allah Abdullahi wa Abdurrahman. Hakika katika majina yenu yapendezao zaidi kwa Allah ni Abdullahi na Abdurrahman. Wakadhalik na mengineo ya mengine Muhammad wa Alumajar. Wala tusammiyanna ghulamaka yasaran, usimwite mtoto wako kushoto, wala rabahan, wala faida, wala najihan, wala akhla, usimwite majina ambayo hayana mwelekeo. Falil asma'i dalalatuha, majina yana maana zake, yana mafahamisho zake. Walaqad ihtamma an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an dhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akilishughulikia sana swala la majina, hakulipuuza swala la jina. Fakana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha sala ash-shakhs an ismihi, anapomuuliza mtu jina lake, fa akhbarahu bismin yadullu ala ma'anin sayyi'a, akamfahamisha jina linalofahamisha maana mbaya, ghayyara ismahu, analibadilisha lile jina lake. Illa an ya'ba sahibu dhalika lismi, ila akikataa mwenye jina hilo, kama warada an Sa'id ibn al-Musayyab, kama iliyopokewa hadithi kutoka kwa Sa'id ibn al-Musayyab, anna jaddahu Hazna qadima ala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, babu yake Sa'id ibn Musayyab alifika mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakala masmuk, Mtume akamuuliza unaitwa nani wewe? Kala, akasema Haznun. Wa haznun tani saba, haznu ikimaanisha maana yake ni ngumu. Faqala, Mtume akamwambia bal anta sahlun, bal wewe ni sahlun, sio saabun tena, sio haznun. Qala, akasema ma ana bimughayyir isman samanihi abi, siwezi mimi kubadilisha jina aliyonipa baba yangu. Qala Ibn Musayyab, anasema mtoto wa Musayyab ambaye ni Sa'id ibn Musayyab, ma zalat fina al-huzuna ba'du, ma zalat fina al-huzuna ba'du, hatukuacha kuwa sisi na hali ngumu baada ya hapo. Angalia ni namna gani jina linaweza likamletea mtoto matatizo. Wapo watu leo wanahangaika, lakini ni kutokana na majina waliopewa na wazazi wao. Mtu kaona jina katika mtandao hajui maana yake, kampatika mtoto. Mtu kaunganisha herufi za jina lake na za mke wake, kamuita mtoto. Waulizeni mashehe zenu ni yapi majina mazuri ya kuwapa watoto. Majina yana mafanikio na majina yanaweza kupelekea kufeli katika maisha vile vile. Katika hadithi Mtume wa sallam asema miongoni mwa haki za mtoto tatu, ayuhsina ismahu, ni kumpa jina zuri mtoto wako, jina ambalo akiitwa anafurahi na anaona kweli mzazi wangu ananipenda na amenipa jina zuri. Wa amma alhaqu thalith, ama haki ya tatu, ayuzawijahu idha balagha, ni kumwozesha huyu mtoto atakapofikia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa tubu ilayhi faya najata taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ashraf kulli maulud. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fi awwal kalamina, wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fi awsat kalamina, wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fi akhir kalamina, عدد من صلى عليه وعدد من لم يصل عليه، وعدد الصلوات التي صلينا عليه على مر الأيام والدهور والسنين. أما بعد، أحبابي يا كرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله مرة ثانية. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kwa mara nyingine juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa bado tupo katika kutaja baadhi ya haki za watoto kwa wazazi wao, na tupo katika haki ya tatu, ayuzawijahu idha balagha, ni kumwozesha mtoto anapofikia rika la kuoa. Ndugu zangu katika imani, hakuna suala gumu kama la kumlea mtoto mpaka akafika rika la kuolewa, hasa wakiwa ni mabinti na wakawa bado hawajajua yanayojuliwa na wakubwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtu mwenye kuwalea mabinti wawili akawafanyia ihsan mpaka akaja akawaozesha, Mtume sallallahu alaihi wasallam kamdhania mtu huyo pepo. Ayuzawijahu idha balagha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha balagha waladu nikaha, atakapofikiria mtoto muda wa kuhitaji kuoa, wa indahu ma yakfihi ma yunkihu, na mzazi wake akawa anacho kiwe kipato cha kuweza kumwozesha, walam yunkihu, kisha asimuozeshe, thumma ahdatha hadathan, kisha huyu mtoto akazua ya kuzua, falithmu alayhi, madhambi yanarudi kwa mzazi. Ndugu zangu katika imani, wazee wetu wa zamani walikuwa na mifumo mizuri sana. Alikuwa mtu anapokuwa na kijana na anamwenzia ana binti, wale wazee wanakutana na kupeana ushauri. Bana, mimi nina kijana pale nyumbani amefikia rika la kuoa, na wewe una binti, unaonaje tuwaunganishe hawa tuwaozeshe? Na kwa sababu wazee wetu mlikuwa na adabu tofauti na sisi vijana wenu wa sasa, mlikuwa hamkatai na faida tunaziona. Mmezaa mpaka mmejukuu, ndoa zenu hazivunjiki. Lakini kwa sisi vijana wa sasa, wazee wangu, msifanye hivyo, mtushaurishe kwanza. Tunapofikia sehemu ya kuoa, msituache tukawachagua mabinti kwenye mitandao au mabinti wakawachagua wanaume wa kwenye mitandao. Hizi ndio ndoa ambazo zinaleta matatizo makubwa, na mwisho wa siku zinakuja kuleta kuwacha watoto ambao hawahudumiwi na wazazi wao. Ukiwa una mabinti na unafahamu kuna kijana ametengemea katika dini, mwite kijana, mwambie nina mabinti wawili nyumbani, hebu njoo uangalie nani atakufaa. Na mabinti pia waambie kuna kijana atakuja anatafuta mchumba, ana sifa kadha kadha kadha, na ikiwa watoto walipitishwa katika malezi ya dini hawezi kukataa. Alkadhalika mwenye mvulana, mwite kijana wako, kaa naye chini, changamoto ni nini? Mbona umefikarika wewe mpaka leo unataka mke wangu apike na kupakua ule wewe? Ni muda sasa wa wewe kupakua na tule sisi. Pakua wewe na mkeo tule sisi sasa, sio wewe tena. Ututegemee sisi na mke wangu. Shida nini? Kama ni maisha na una uwezo, mpe mtaji kijana afanye biashara aweze kutegemea, kwa sababu hawa wasiofanywa hivyo wataleta maharibifu makubwa katika ulimwengu, na sio vibaya. Saidina Umar radhiallahu anhu, baada ya mtoto wake Hafsa kufiwa na mume, alimfuata Saidina Uthman akamwambia, ukitaka wewe nitakuozesha mwanangu Hafsa. Uthman akapiga kimya, akakaa. Baada ya muda akamwambia, sina mpango wa kuoa kwa sasa. Akaenda kwa Abubakar akamwambia, ukitaka nitakuozesha mwanangu Hafsa. Abubakar akamwambia chochote, akanyamaza. Saidina Umar akatukia, kaona hawa wamenipuuza. Lakini lengo ni nini? Hataki kukaa na binti nyumbani, kwa sababu mwanamke ni mithali, ni mfano wa nyanya. Nyanya ikiiva isipochumwa itaozea shamba. Na kuoza kwa mwanamke nyumbani, aima akuletee mjukuu ambaye ana baba feki, uzidi kulea wewe. Ulikuwa umeshika mahali, sasa uletee wajukuu wa kheri ucheze nao, lakini utaletewa wajukuu ambao hata wakwe zako hujawahi kuwaona. Ayuzawijahu idha balagha, miongoni mwa haki za mtoto kwa baba ni kuozeshwa atakapofikia rika la kuhitaji kuoa au kuolewa. Amma alhaqu rabi'u, ama haki ya mwisho, ayuallimahu alqur'ana, ni kumsomesha mtoto Qur'ani. Qala Allahu ta'ala, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika ya hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyo sahihi, njia iliyonyooka. Anayetaka mtoto wake kutengenea kimaadili, Anayetaka mtoto wake kufaulu duniani na akhera, ni lazima ahakikishe mtoto wake ameisoma vizuri Qur'ani, kwa sababu ndani ya Qur'ani ataweza kutekeleza nguzo zote za Uislamu, majukumu yote ambayo anatakiwa kuyabeba atayajua kutokana na kuisoma kwake Qur'ani. Atakutambua, ataitambua thamani yako mzazi, atatambua thamani hata ya jamii, kwa sababu Qur'ani imekusanya maisha ya kila mtu. Qur'ani imebeba ujumbe mzito na ndiyo katiba yetu sisi Waislamu. Kwa hivyo ni lazima mtoto ummezeshe katiba ya Uislamu ambayo ni kusoma Qur'ani. Lakini mada hii inahitaji muda. Mada hii tutaiandalia, mada hii ya kusomesha watoto Qur'ani tutakuja kuizungumza siku nyingine insha Allah. Qala Allah Ta'ala amira wa mukhbira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda al-khulafa'i ar-rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Nahnu musii'una min dhanbina taibuna ya rabbil wara fala tu'akhidhna ma fa'alna. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi afdalu 'azza wa jalla wa atamu akbar wa aqimi salat.
Vipengele vinne ambavyo ni haki ya mtoto, lakini kubwa kila mmoja analijua. Na Waswahili wakasema mtoto mleavyo ndivyo. Kwa hivyo watoto tunataka tuwaleze katika malezi mazuri, malezi ya Kiislamu, ili tupate warithi baada ya hapa, lakini vile vile tupate watu wa kutuombea dua huko tunakokwenda, kwa sababu tunapoondoka katika hii dunia, dhamana kubwa unayoacha au kheri kubwa unayoacha ni mtoto mwema ambaye atakuombea dua. Kuna Mtume anasema idha mata ibnu adam qata amaluhu illa min thalath, sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bihi au waladun salihun yad'u lahu. Mtoto anapofariki mambo yake yote yanakuwa yamekwisha, isipokuwa mambo matatu ambapo ataendelea kupata thawabu zake. Kwanza, sadaka inaendelea. Uliacha sadaka yote inaendelea, utaendelea kupata thawabu. Jenga msikiti, jenga wala chochote cha kuendelea. Lakini la pili, elimu yenye manufaa, ukafundisha watu wakapata riziki zao kwa njia za halali, endelea kuwanufaisha kwa umma na umma, unapata thawabu. Lakini jambo la tatu ambalo jambo muhimu ni mtoto mwema ambaye atamuombea mzazi wake. Na Bwana Mtume katika maneno yake kafunganishia kabisa, akasema au waladun salihun, au mtoto mwema. Hakusema au waladun yad'u lahu, au mtoto ambaye atamuombea mzazi wake. Hapana, akasema au mtoto mwema ambaye atamuombea mzazi wake. Sasa mtoto unapotaka kumpata mtoto, maana Bwana Mtume akasema unapotaka kuchagua mahala pa kuweka mbegu zako, basi chagua mahala panapofaa ili mbegu zake zisioze, zisiharibike. Uweke mbegu mahala salama, upate mtoto ambaye atakuwa katika njia salama, ambaye atatoka katika uzazi, kizazi kilichokuwa salama, kizazi chenye maadili. Kwa haki ya mtoto lazima tuwapatie haki zao, ili na wao waje kutupatia haki zetu sisi baada ya kuondoka hapa duniani. Kwa jambo kubwa ambalo Sheikh alizungumza, mtoto kumsomesha Qur'an, kwa sababu mtoto ukimsomesha elimu ya dini anakuwa na imani, anajua mzazi ni nani, anajua haki ya mzazi, anajua heshima ya mzazi, anajua heshima ya mtu mkubwa. Lakini kama mtoto hujamsomesha dini, haijui dini, atakuja kukwambia siku moja, wewe mzee ukuchelewa kunizaa, mimi ningekuzaa wewe. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa leo, watoto wanakosa maadili, watoto wanazaliwa hawachinjiwi hakika. Leo Muislamu kumchinjia mtoto wako hakika ni swala la sunna, swala ambalo limekokotezwa. Khatibu kazungumza kwamba kila mtoto ametundikwa na ile hakika yake, ni sunna, lakini sunna iliyokokotezwa. Kwanza Mwenyezi Mungu amekupa neema, amekupa kiumbe, ile furaha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, fanya basi hakika. Mtoto wa kiume mbuzi wawili, mtoto wa kike mbuzi moja. Siku ya saba huna uwezo, siku ya saba basi siku ya 14, huna uwezo siku ya 14, siku ya 21 chinja hakika. Na nyama sio lazima ualike watu upike, chinja nyama yako. Bwana Mtume anasema yufalu bil aqiqa Kama yufalu fil udhiya, inafanya katika hakika kama inavyofanya nyama ya udhiya. Unachinja mbuzi wako, kama mbuzi mmoja mtu wa kike, unaweka mafungu matatu. Fungu moja la zawadi, fungu moja la kula wewe nyumbani na familia, lakini fungu kubwa la kutoa sadaka. Na zawadi na sadaka ni vitu viwili tofauti. Zawadi unampa mtu yote, hata mwenye uwezo unampa, ile ni zawadi. Lakini sadaka unampa yule mtu ambaye hana uwezo, mtu ambaye ni maskini, basi unampelekea sadaka yako. Sasa ni jambo rahisi kabisa, jepesi, lakini Waislamu tunajifanya kuwa jambo gumu. Hii ndugu zangu Waislamu, hakika ndio inaitwa adhibu katika ulimwengu wa leo. Watoto hawana adabu, watoto hawana maadili, watoto hawana heshima, watoto hawajui mkubwa, watoto hawajui mzazi, watoto hawajui nani, hawajui baba, hawajui mama. Wamekuwa sasa mpaka inafika mahali mzazi ambaye umemzaa yule mtoto umekuwa unamuogopa wewe mtoto wako. Hata kumtolea makali mtoto wako uliyemzaa unamuogopa. Mama kamweka tumboni mtoto miezi 9, lakini leo mama akimwambia chochote mtoto yuko tayari kumjibu jibu ambalo mama hata sahau katika maisha yake. Ndio watoto tuliokuwa nao na ndio fashion tunayokwenda nayo. Tunaacha maadili, tunaacha sisi haki za watoto kuwapa, sasa inaturudi sisi wenyewe. Siku yote katika ulimwengu usipompa mtu haki yake, basi jua kwamba iko siku itakurudi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwahusie sana. Swala la hakika ni swala muhimu kwa kweli, ni swala ambalo linamweka mtoto katika mazingira mazuri. Mwenyezi Mungu anafanya sababu vitu vingi katokea Waislamu kufanya sababu kupata watoto katika maadili mema. Lakini leo watoto wetu ndugu zangu Waislamu imekuwa ni mtihani. Mtihani mkubwa kwa watoto wetu tunao, lakini kwa sababu tumeacha mwenendo na sunna ambazo tunataka kuzifanya. Kwa hiyo tutie maanani ya mambo, khutba za Ijumaa zituhamasishe, zifungue akili yetu, zitufungue Waislamu kwamba tunatakiwa kufanya hivi ili kuboresha maadili ya watoto wetu. Kwa ndugu zangu Waislamu, mimi sina mengi wala sio tena mawaidha, tulikuwa tunasisitiza tunaombeana inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atupe uwezo inshallah. Maana unakuwa na uwezo wa kuoa, una uwezo wa kuzaa, alafu usiweza kuchinja hakika hauna. Raha jipe mwenyewe. Wewe unapata raha, mkiwa unapata raha, mnapata kiumbe, lakini kuchinja hakika unaona hii jambo dogo. Ndugu zangu, kinakurudi. Na kikurudi ndio mtu anajua kukwambia bwana wewe ungechelewa kunizaa mimi ningekuzaa, kwa cha ajabu nini? Ndio haya mambo ambayo tukuta. Tuombe Mwenyezi Mungu inshallah tufanyie wepesi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.